Utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Kwa sheria zetu za uchaguzi kama zilivyo, Tume ya Uchaguzi ina mamlaka ya kukuengua kama mgombea kwa sababu yoyote ile, uwe umetimiza masharti ya katiba yote. Ukikosea jina wanakula kichwa, ukikosea muhuri wanakula kichwa, ukikosea masharti ambayo sio ya kikatiba wanakuengua, kwa sababu sheria za uchaguzi zimetoa mamlaka makubwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao, kumbuka nimesema ni wateule wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM. Wamepewa mamlaka makubwa ya kuengua wagombea. Kuna haki ya kukata rufaa kwenye tume. Ukienda kwenye tume ikakukatalia, huna mahali pengine popote pa kwenda mpaka baada ya uchaguzi. In fact, hata ukienda baada ya uchaguzi huwezi ukaishtaki tume, kwa sababu katiba imesema kwamba tume haiwezi kushtakiwa kwa jambo lolote inalolifanya wakati inatimiza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kitu ambacho kimejitokeza katika chaguzi zetu tangu mwaka 95 na kimetia fora sana tangu mwaka 2019 ni kuenguliwa kwa wagombea wa vyama vya upinzani. Tangu tumeanza chaguzi hizi za vyama vingi, uchaguzi mkuu ambako idadi ndogo zaidi ya wagombea walienguliwa ni uchaguzi mkuu wa 2015, na wote mnajua kwamba katika uchaguzi mkuu huo vyama vya upinzani vya Ukawa vilifanya vizuri sana. Lakini hata kwenye uchaguzi mkuu huo wa 2015 alienguliwa mgombea mmoja wa upinzani. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza katika historia waliengua wagombea 28 katika majimbo 28. Kuna wabunge 28 wako bungeni leo ambao hawajapigiwa kura na mtu yeyote kwa sababu ya mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi ya kuengua wagombea. Na kwa upande wa madiwani, kama nilivyosema, madiwani 872 walienguliwa, walipita bila kupingwa kwa sababu ya kuenguliwa kwa wapinzani. Sasa kitu kimoja nafikiri ni muhimu kukifahamu hapa. Tangu tumeanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95 haijawahi kutokea, na kwa utaratibu huu tusitegemee itatokea kwa mgombea yeyote wa Chama cha Mapinduzi kuenguliwa, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ni mfumo wa rais na mwenyekiti wao wa chama. Wote wanaousimamia ni watu wa rais, na kwa sababu hiyo hawawezi wakaengua wagombea wa kwao. Kwa tatizo la nne kubwa la mfumo wetu wa uchaguzi ni hiyo engua engua ya wagombea. Tatizo la tano, utaratibu mzima wa kampeni za uchaguzi. Na tunapozungumzia kampeni za uchaguzi hatuzungumzii mikutano ya hadhara peke yake. Tunazungumzia vile vile matumizi ya vyombo vya habari kutangaza masuala yanayohusu uchaguzi mkuu. Kwa mwaka 2020, kwa utafiti uliofanywa na ile taasisi ya Profesa Rwekaza Mukandala ya REDET ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kwa matangazo yote ya vyombo vyote vya habari yaliyotolewa wakati wa uchaguzi mkuu, 57% ya matangazo yote yalikwenda kwa CCM peke yake, ya vyombo vyote vya habari, viwe online, viwe radio, viwe televisheni, viwe magazeti na kadhalika. 57% ilikwenda kwa CCM.
Asilimia 43 iliyobaki, sehemu kubwa yake asilimia 37 ilienda kwenye vyama vidogo vidogo, vile vyama ambavyo kwa taarifa ya tume kwa ujumla wao havikufikisha hata 3% ya kura zote za wabunge na za rais. Vilipata asilimia 37 ya matangazo yanayohusiana na uchaguzi. Sehemu iliyobakia 6% ni matangazo yaliyopelekwa kwenye vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT. 6%. Vile vyama ambavyo huwa havifikishi 3% kwa ujumla wao vilipata 37%. Vyama vikuu vya upinzani vinavyoisumbua CCM vilipata 6%. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Redet, hiyo 6% sehemu kubwa ilikuwa ni matangazo hasi, matangazo yanayoonyesha vyama hivyo viwili au wagombea wake hawafai kuchaguliwa, hawafai kuaminiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati wa kampeni matumizi ya vyombo vya habari hayako sawasawa, na matumizi ya vyombo vya habari yana mchango mkubwa katika ushindi. Ukienda kwenye mikutano ya kampeni, naomba tukumbuke ni wagombea gani ambao walifanyiwa vurugu na jeshi la polisi au usalama wa taifa. Mimi mikutano yangu mitatu ilipigwa mabomu ya kutoa machozi na mapolisi na kuvunjwa, na mahali pengi tu nilikatazwa hata kufika, na kuna kipindi nikatengenezewa kesi nikazuiliwa kufanya kampeni kwa siku 10. Chama cha ACT Wazalendo walifanyiwa hivyo hivyo kule Zanzibar. Kwa upande wa wabunge hali ilikuwa hivyo hivyo na udiwani. Wagombea wengi wa Chadema na wa ACT aidha walizuiliwa kufanya kampeni au waliadhibiwa kwa namna zingine nyingi. Mikutano yao ilivunjwa na mapolisi na usalama wa taifa na kadhalika. Kwa hata wakati wa kampeni.